Maandiko hapo, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanavyo maandiko. Hapo kazi yake anayafafanua maandiko hayo ambayo wengine hawajayaona, anawafafanulia, anawafunulia na kuwafunulia. Kwa kazi ya mwalimu, kama ilivyo mwalimu wa duniani, kama wanavyosema mwalimu wa hisabati, mwalimu wa English, lazima alifanye jambo liwe halisi kwa mtu. Anafafanua mpaka mtu awe na uwezo wa kuelewa. Sio mtu anafundisha watu waelewe afu anaitwa mwalimu. Huyu hawezi kuitwa mwalimu. Kama unafundisha ueleweki, wewe sio mwalimu, katafute karama yako. Mwalimu lazima awe na uwezo wa kueleweka, hata mtu awe na kichwa kigumu kwa viwango gani, mwalimu anakuwa ana uwezo wa kueleweka. Anayachukua maandiko ambayo ni magumu watu kuelewa, anayafafanua, yanakuwa ni rahisi tu mbele za watu, anakuwa ni very simple. Anaiona Biblia inakuwa nyepesi, anaona Biblia inakuwa laini, ile ile ambayo ilikuwa ni ngumu. Hivi karibuni nitaanza kuja kuchambua kitabu kizima cha Ufunuo wa Yohana. Tunachambua neno kwa neno, mstari kwa mstari, bila kuruka mstari wowote. Na utaona Biblia jinsi ambavyo sio ngumu kama watu wengine wanavyosema. Biblia itakuwa nyepesi sana mbele ya uso wako. Tunachambua kwa sababu kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinalandana sana na kitabu cha Danieli. Tutakuwa tukichambua kugusa huku na huku, na utaona jinsi ambavyo Biblia jinsi ambavyo ilivyo rahisi mno. Mungu wakati wote hataki Biblia iwe ngumu. Anataka Biblia iwe rahisi ili watu wake waweze kuifahamu. Na hujajua tu principles, hujajua tu kanuni za kuifanya Biblia iwe rahisi kwako. Ndio maana unaona Biblia ngumu. Wale ambao wametoka Katoliki, wale ambao wametoka sio Anglikana, Biblia inakuwa ni mzigo mzito mno, lakini Biblia ni kitu rahisi sana. Nimekufafanulia mchungaji, nimekufafanulia mwalimu, nimekufafanulia mwinjilisti. Na sasa nataka kwenda kwa nabii, alafu tutamalizia kwa mtume. Na hapa ninatamani waambie na wengine kama hawapo online wajiunge sasa kwa umati ili wakapate habari hii. Nabii ni nani? Neno nabii limetokana na neno la lugha ya Kiebrania linaitwa nabii, N-A-B-I-Y, nabii. Neno nabii tafsiri, na nitaenda kimaandiko. Neno nabii ni msemaji wa mwingine. Naomba unisikilize kwa makini. Nabii ni mtu ambaye ana mwingine kwenda kuwaambia watu. Kwa mfano, mtu akichukua maneno ya Mungu na kuwaambia watu anaitwa nabii. Na mfano wa nabii sasa tunamuona Haruni ambaye Biblia inamsema Haruni alifanywa kama nabii kwa Musa na Musa alifanywa kama Mungu kwa Farao. Yaani Musa alisimama kama Mungu, anampa maneno Haruni, Haruni anakuwa nabii, alafu Haruni anamwambia Farao, Farao sasa ndo anakuwa kiumbe. Farao anakuwa mtu, anakuwa ni kiumbe, alafu Haruni anakuwa nabii aliyechukua maneno kutoka kwa Mungu ambaye ni Musa. Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 sasa mpaka mstari wa 16. Angalia tafsiri ya neno nabii. Na watu wengi wanalipotosha neno hili. Kanisa la Mungu, kuna kanisa halitaki kutambua kwamba nabii. Miongoni mwa makanisa hayo ni TAG, halitaki kukubaliana kwamba kuna nabii leo, hawataki kukubali. Na yako makanisa ukijitambulisha kwamba nabii wanakutimua hapo hapo. Yako makanisa mengi. Huu ni utoto wa kimaandiko. Tuzame katika maandiko hapa. Mungu anataka kulisafisha kanisa na Mungu anataka kulirudisha kanisa kwenye ramani yake. Turudi katika maandiko kutoka, tusichanganyikiwe na tafsiri mbovu za manabii feki wanaofanya vituko. Hata kama manabii feki wanafanya vituko, haimaanishi manabii halisi hawapo. Manabii halisi wapo, mitume halisi wapo, kama jinsi ambavyo wachungaji feki wapo na wachungaji halisi wapo. Kutoka sasa sura ya 4 tunaangalia tafsiri ya neno nabii kutoka 4 mstari wa 10 mpaka mstari wa 16. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu?
Au ni nani afanye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, e Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akasema, je, hayuko Haruni? Sikiliza kwa makini. Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Ajua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na haya, tazama, anakuja kukulaki, naye atakuokoa, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Angalia kwa makini sana mstari wa 15 na mstari wa 16. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya. Mstari wa 16 ndio wa kuzingatia kuliko yote. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Hebu tuende katika Kutoka 7:1 mpaka 2. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Maana yake nini? Mungu anampa mtu, alafu huyo mtu anawaambia wengine. Huyu anayepewa maneno anakuwa nabii. Yule aliyempa maneno huyu nabii, huyu anakuwa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu analeta maneno, anampa mtu, akimpa mtu, huyu mtu akiwaambia watu, huyu mtu anakuwa ni nabii. Maneno aliyoyatoa yanaitwa nabii, yule aliyempa anakuwa ni Mungu. Bila shaka tuko pamoja hapo. Kwa nabii, kwa lugha sasa sahihi, nabii ni msemaji wa Mungu. Nabii wa Mungu anakuwa ni msemaji wa Mungu. Nabii wa shetani ni msemaji wa shetani. Katika Biblia wako manabii wengi wa Mungu, lakini vile vile wako manabii wa uongo. Kwa mfano, manabii wa Mungu tunawafahamu, tuna haja ya kuwazungumza. Musa alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa anachukua maneno kutoka kwa Mungu na kuambia watu. Kulikuwa na nabii mke Miriam. Ukisoma Kutoka 15:20 tunaona nabii mke. Nabii mke tunamuona vile vile katika Waamuzi sura 4 mstari wa 4 tunamuona nabii mke Debora, alikuwa anachukua maneno ya Mungu na kuambia watu. Kulikuwa na nabii Elisha, nabii Eliya na wengi wanaofanana na hayo. Danieli alikuwa ni nabii, Ezekieli alikuwa ni nabii na kadhalika na kadhalika. Lakini manabii wa uongo tunamuona Elima mchawi katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9 tunamuona nabii wa uongo. Maana yake ni nabii wa shetani. Alichukua maneno kutoka kwa shetani na kuambia watu, ni nabii wa uongo huyo. Sasa swali la kujiuliza leo, manabii wapo hawapo? Jibu 100% manabii wapo. Kwa nini wapo? Kwa sababu mstari uliomsema mchungaji ambaye tunasema yupo ndio mstari huo huo uliomsema na kama nabii hayupo na mchungaji hayupo, kama mchungaji yupo na nabii yupo. Na mstari huo ni upi? Ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Ametajwa mwinjilisti yupo, amemtaja mwalimu yupo, ametajwa mchungaji yupo, ametajwa na nabii na mtume. Maana yake nabii yupo na mtume yupo. Nabii, je, katika Agano Jipya walikuwepo manabii? Ndio, walikuwepo manabii. Twende pamoja sasa katika maandiko. Matendo ya Mitume sasa sura 21. Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 9 mpaka mstari wa 19, amini Matendo ya Mitume 21:9 mpaka mstari wa 11. Mtu huyo alikuwa na binti wanne mabikira, walikuwa wakitabiri. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo, anatajwa nani hapo? Nabii anaitwa Agabo, akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, na watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Na hili alilolisema nabii lilitokea hivyo hivyo kama ilivyokuwa. Paulo alikwenda Yerusalemu kweli, akatiwa mikononi mwa mataifa. Alikuwa ni nabii. Huyu yuko katika Agano Jipya. Twende tena Matendo ya Mitume sura ya 11, tunaona nabii tena. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 27. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Wanajua nani hapo? Manabii walikuwako.
Na mpaka leo manabii wapo katika kanisa la Mungu, wapo manabii. Ni kweli kuna tofauti kidogo kati ya manabii wa Agano la Kale na manabii wa Agano Jipya. Manabii wa Agano la Kale wengi walikuwa wanasimama kama neno la Mungu kwa wafalme, kwa taifa. Mungu alikuwa anawaambia wao, alafu wao analiambia taifa na wanamwambia mfalme, alafu mfalme anaweza kufanya hiki au kile au kile au kile. Lakini leo sasa manabii wowote watakaozungumza watazungumza lolote lisilo na neno. Wakati ule Biblia ilikuwa imeandikwa Torati peke yake. Tunazungumza vitabu vitano, ilikuwa imeandikwa vitabu sita. Imeandikwa Mwanzo, Kutoka, Mambo, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Kama lilivyo. Manabii leo watazungumza lolote lile lisilo na neno la Mungu, Biblia, kwa sababu neno la Mungu tayari limekwisha kuwekwa, ambalo limesema tusiongeze wala tusipunguze. Kwa hiyo manabii leo inawezekana watasema taifa labda lijiandae, kutakuwa na njaa, hawajapishana mahali kokote na Biblia hapo. Nabii anaweza ikatokea ndani ya kanisa akamwambia mchungaji, jihadhari, kuna jambo fulani, kuna watu wamepanga moja mbili tatu. Mimi binafsi mwenyewe ndani ya kanisa ninajua kuna mtu ni nabii ndani ya kanisa, ila hajawahi kujitangaza kwamba ni nabii, ila mimi kama mchungaji najua yule ni nabii. Kuwa akiniambia mambo kadha kadha, na anapokuwa akiniambia yeye ananiambia kwamba Mungu ameniambia moja mbili tatu. Sasa kwa sababu mimi namjua kwamba yeye ni nabii, ingawaje yeye hajui kwamba ni nabii, ila mimi tayari nimeshajua kwamba yeye ni nabii. Ninachukua tahadhari kwa mambo anayoniambia, na mara kadha wa kadha yamekuwa yakitokea vile vile. Sio hilo tu, Mungu mimi binafsi amekuwa akinitumia kunionyesha mambo kadha wa kadha kwa karama ya unabii. Sijawahi kujiita kwa ofisi, mimi ni mchungaji, sio nabii. Kwa hiyo katika kanisa la kwanza hatuoni ofisi. Tukisema ofisi tunamaanisha nini? Hapa natumia sasa karama ya ualimu kukusaidia. Tunaposema ofisi maana yake nini? Kama alivyo mchungaji, jinsi ambavyo anakaa mahali kuchunga watu kama kazi maalum. Nabii haiwi ni kipawa ambacho kinafanya kazi ndani ya kanisa, na ni mahali popote. Anaweza kufanya kanisa hapa, anaweza kaenda kule na kule na kule. Karibu kila kanisa lazima linapaswa liwe na nabii pia vile vile. Aidha awe mchungaji mwenyewe akawa ni nabii, au anaweza akawa mshirika akawa ni nabii, na kadhalika na kadhalika. Lakini unabii wake mtu huyo lazima upimwe na neno la Mungu. Hilo linatajwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa kwanza. Nimeeleza habari za nabii, nimeeleza na utaweza kuona ndani ya Biblia kumekuwako na manabii wengi tu, tayari nimekwisha kuonesha. Wa mwisho ambaye tunaweza kumdiscuss leo, tunaenda kumueleza siku ya leo.
Mchungaji, kuna swali hapa kama utaniruhusu niulize.
Ndio. Karibu.
Kanisa la sasa linampokeaje nabii? Huyu mtu ameokoka na unfortunately ana kipawa cha unabii.
Ndio.
Je, kanisa la leo linampokeaje nabii na kama yupo ndani ya kanisa linampokeaje nabii?
Ndio.
Na ikiwa kuna mtu ana kipawa cha unabii na ana huduma ndani yake, anasikia huduma ndani yake ya kuenda kufungua kanisa Samuel, huyu mtu anatritiwa vipi ndani ya kanisa la leo?
Ndio. Okay. Kwanza, moja ya wito nilio nao, moja ya kazi niliyopewa mimi na Mungu ni kusahihisha makosa mengi ambayo kanisa la Mungu tayari limeshayafanya. Na kanisa la Mungu leo limeharibikiwa kwa sababu ya kukataa mtu anaitwa nabii. Narudia tena, nabii, manabii kwanza wanatakiwa wawepo kanisani. Kwa namna ile ambavyo ndani ya kanisa kuna karama nyingine. Tunasema kuna karama za wainjilisti, kuna karama za walimu, lazima vile vile na iko kipawa cha huduma kiwepo ndani ya kanisa, kinapaswa kiwepo. Kwa hiyo nabii anasaidiwaje? Swali umesema wanamuangaliaje? Kanisa la Mungu la leo limekuwa na tatizo la kuangalia watu wanaoitwa manabii kutokana na historia ya tabia fulani fulani zisizofaa za wale wanaoitwa manabii. Lakini hii haimaanishi kwamba wote wanafanya vituko. Hii haimaanishi wote wanafanya uchafu. Wako manabii wa kweli, wako manabii walio sahihi. Tukiteka mtindo wa kuwatupa nje, hawa ndo wataharibikiwa moja kwa moja. Kwa mfano, umoja wa makanisa ya Kipentekoste unaitwa CPCT. Vile vile hivi karibuni ndio wameanza kuwakubali manabii.
Wameanza kuwakubali manabii, lakini kule nyuma ilikuwa ni tatizo, ilikuwa inaonekana ni kama shida. Ukweli ni kwamba hawa ni watu muhimu katika kanisa la Mungu. Karama na nabii, kumbuke, anaambatana na karama kadha wa kadha, ikiwemo kupambanua roho, neno la hekima.